Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 13 ya mwaka 2023. Karibu sana katika dukuzi na kutazama zile habari zote ambazo zimeweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja katika meza ya michezo leo hii nalo gazeti la Mwana Sport, nalo gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani pamoja na gazeti la Habari Leo. Na tukianza na gazeti la Mwana Sport, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club akiwa na Jean Baleke wakishangilia katika moja ya ushindi wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na habari hii inasema saa 72 za surprise Simba, Robertinho afunguka sema hawataamini. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo ambako Simba anakuwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Young Africans, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, katika mchezo wa raundi ya pili ambao utachezwa April 16 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 za 11, majira ya saa 11 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Young Africans hawataamini raundi hii Simba ambavyo ataibuka na ushindi. Katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Mayele ataka heshima, afunga bao 16 katika michezo ambayo ameweza kucheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, na amekuwa top score wa wafungaji kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi. Na kunako gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal yapewa onyo kali na Sugu Mbeya City kila bao kuweza kununua milioni 1. Ni katika kuweza kunusuru jangwa la Mbeya City kuweza kushuka daraja, ambapo ameweza kutangaza kwamba kila goli ambalo Mbeya City atalifunga basi mchezaji ambaye atafunga goli hilo ataweza kununua kwa shilingi milioni 1. Hat-trick ya Aziz Ki ni rekodi kubwa, majeraha ya kichwa balaa zito. Kunako ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya Europa leo, Man U kuweza kukutana na Sevilla majira saa 4 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke mfungaji wa hat-trick kutoka Simba pamoja na Stephane Aziz Ki mfungaji wa hat-trick kutoka katika kikosi cha Young Africans. Na habari hii inasema mchuano mkali, mechi ya watani Twiga Stars ya chapwa 3-0 Algeria, mechi ya kirafiki. Tiba Nzogiza aongoza mabao mengi kuliko wote msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Habari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kutoka gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo huwa zikiandikwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki mfungaji wa hat-trick hapo juzi. Na habari hii inasema hatima ya Yanga na Feitoto kuweza kuamliwa Mei 4 Ya mwaka 2023 ndiko ambako tutaenda kujua je, Young Africans imeweza kuvunja mkataba na Feitoto au bado sakata hili limekuwa ndani ya kiza kinene. Katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Yanga mbio zimekolea, mnyama goma kugeuzwa ngazi, kazi afunguka, wanajua hesabu za kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mbele ya miamba hii ya soka, Simba Sport Club. Katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema ushindi waipa jeuri Young Africans watamba kuweza kumaliza ya Simba hapo April 16 katika uwanja wa nyumbani. Shauri la Faisal lapigwa karenda, Simba yaingia kambeni kuweza kuiwinda Young Africans. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mimi Mazi ndiye MC wa Lord. Katika ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukitana gazeti la Habari Leo sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Sport Tanzania Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans Fiston Mayele, na habari hii inasema waje tu, kazi atamba, wapo tayari kuweza kuvaana na Simba. Simba Yanga jiandae kisaikolojia. Katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Viatu vya Jordan vyauzwa kwa shilingi bilioni 5.15. Arsenal Chelsea sasa kupigwa April 29. Haaland avunja rekodi EPL. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti za michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mimi sina la ziada, nikutakia sikivu mwema na utazamaji mwema wa taarifa zote ambazo tunaziweka kunako channel hii. Asante na kwaheri.